Ni kuondolewa kwa vikwazo vya uchumi ilivyowekewa Zimbabwe. Na ili kulifanya hilo, tumekubaliana kwamba tarehe 25 Oktoba nchi zote za SADC zitakuwa na matukio mbalimbali, iwe ni mikutano, iwe ni nini, ya kuhamasishana kwamba vikwazo dhidi ya Zimbabwe viondolewe. Na tumekubaliana mwaka huu katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa utakaofanyika Septemba moja, Tanzania ambaye sasa ni mwenyekiti wa SADC na nchi nyingine zote za SADC zitalizungumzia kwa kauli moja swala la kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya Zimbabwe. Jambo hili Tanzania imelisimamia kama ambavyo mwaka 1965 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisimamia kupinga utawala wa walowezi wachache wa kizungu waliochukua madaraka kwa nguvu iliyokuwa Rhodesia ambayo leo Zimbabwe. Wajibia hapa hapa, najua wataona nini. Naomba utaje jina, ingawa nawafahamu lakini ni vizuri nikajua jina.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mimi naitwa Mkinga, ni mhariri wa gazeti la Jamhuri. Nina swali kuhusu Zimbabwe. Ukiangalia hali inayoendelea sasa hivi Zimbabwe, Wazimbabwe wenyewe wanalalamikia civic rights hazipo. Sisi SADC tunasema wakoloni hawa walift sanctions za Zimbabwe. Ninadhani sasa wewe kama mwenyekiti wa Council of Ministers uongee na wenzako, kwanza serikali ya Zimbabwe irestore civic rights, ili wakati tuna dialogue nyingine tusije tukaulizwa mbona nini civic rights hazipo. Asante.
Nataka nikwambie Mkinga, aliyevunja civil rights za Zimbabwe sio viongozi wa Zimbabwe, ni Waingereza. You are too young to know. Maamuzi ya Zimbabwe kukubali, ngoja nikwambie, unataka kujisikiliza mwenyewe, na ndio shida ya mtu ambaye ni impervious. Ukishakuwa impervious, you close your mind. Ndio maana nimekusikiliza, nataka nikupe historia kidogo. Once you are impervious, unajua maana mtu impervious ni mtu ambaye haruhusu kitu kuingia. You become robotic. Lakini uki open mind uta appreciate. Zimbabwe imepita katika historia ngumu sana. Jackson alikuwa hapa Nyerere. Wewe ulikuwa unakaa Msasani. Mwalimu aliwaita viongozi wa Zimbabwe mara ngapi kuwaunganisha? Ndio. Unajua watu hawajui Zimbabwe kulikuwa na ZAPU na ZANU. Ndio maana nakwambia Mkinga, you are too young to know. Na matokeo yake yalikuwa nini? Sisi nataka niwaambie, kwa sababu ya utawala wa Waingereza ambao hawakutusomesha. Richard yuko hapa. Mkurugenzi wa kwanza wa mashtaka Mwafrika alitoka wapi? Zimbabwe. Herbert Chitepo. Herbert Chitepo alikuwa wa ZAPU na baadaye aliuawa Lusaka. Kwa kazi kubwa ya Tanzania ya kwanza, Mkinga, ilikuwa ni kuunganisha ZAPU na ZANU. Joshua Nkomo na wakati Robert Mugabe yuko ndani, hajaachiwa. Robert Mugabe ana digrii 10 amezisoma akiwa jela. Kwa kazi ya kwanza ya Tanzania ilikuwa ni kuunganisha ZAPU na ZANU. Na ndio maana makambi ya wapigania uhuru wa ZAPU na ZANU hayakuwa pamoja. Hawa wengine walipelekwa Chunya, wengine Kongwa. Kwa kazi yetu ya kwanza na kazi kubwa ya Mwalimu ilikuwa ni kuwaleta hawa pamoja. Ukimuondoa Ndabaningi Sithole na Abel Muzorewa. Pili, haikuwa rahisi kuwafanya Wazimbabwe wakubali kupata uhuru bila kurejeshewa ardhi. Haikuwa rahisi. Mkutano wa kwanza wa Lancaster ulivunjika. Mwalimu alilazimika kutuma watu wawili, Joseph Sinde Warioba na Salim Ahmed Salim. Na baadaye mikutano ilihama pale Lancaster House London. Mkinga, nenda London, kaione Lancaster House, hatua mbili unakuta Zimbabwe House, the former Rhodesia House, na eneo lote lile la Buckingham ni dhahabu na mali za Zimbabwe. Mkutano ukahamia Geneva. Richard yupo. Kissinger akaja hapa. Mwalimu Aliwafanya Wazimbabwe wakubali kwa shingo upande kupata uhuru wao bila kurejeshewa ardhi yao. Damn us. Na ndio imezaa haya matatizo. Na Mwalimu akawaambia hii moratorium ya miaka 20 ikubalini. Siku moja nitamuomba Mzee Warioba na Mzee Salim wawaeleze it was not easy. Na kwa kutokurudisha ardhi kwa miaka 20 imezaa matatizo makubwa. Lakini kwa Zimbabwe kuchelewa kupata uhuru, na sisi ambao Waingereza hawakutusomeshea watu wale wa Zimbabwe, nimekupa Herbert Chitepo, lakini nitakupa mwingine Sydney Sekeramayi ambaye baadaye alienda kuwa waziri Zimbabwe, alikuwa daktari Ocean Road. Nathan Shamuyarira, Bernard Chidzero. Zimbabwe unlike us ilikuwa na kundi kubwa la waliosoma, lakini swala la ardhi ambalo ndio lilikuwa kikwazo, na bila Mwalimu ilikuwa hakuna suluhu. Wazimbabwe wanasema hatuwezi kupokea uhuru bila ardhi. Waingereza wanasema hapana, hatuwezi kuwapa uhuru mkachukua ardhi, right to private property. Unajua hizi civic rights lazima uzichukue katika context kwamba the right to private property haikuwa kazi rahisi. Lancaster 1 ilishindikana, Lancaster 2 ilishindikana, Lancaster 3. Na mnajua matokeo yaliyotokea wakati wanarudi Zimbabwe, wako ambao hawakufika salama. Wale waliokuwa na msimamo mkali, vikosi vya kijeshi na kijasusi vya wale wazungu havikuruhusu warudi Zimbabwe. Ni marehemu leo Rex Nhongo, waliwaulia njiani Msumbiji. There is no country which is perfect. Lakini katika mambo haya unaangalia ni jambo gani kubwa la kwanza kulitatua kabla hujaenda kutatua mengine. Ndio maana sisi kwa DRC Congo kubwa lilikuwa kwamba huu ndio uchaguzi wa kwanza ambao umeifanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa na mabadiliko ya viongozi kwa amani. Hatukwenda kwenye perfection. Perfection isubiri mbinguni utakaposomewa how imperfect you were. Lakini lazima tuanze na hatua ya kwanza. Baada ya hapo, ndani ya SADC sisi kila mwaka, ndio maana tuna hii organ. Organ inashughulikia mambo yote ya good governance, usimamizi wa uchaguzi na haki za binadamu. Tutayafanya hayo, wala huhitaji kuniambia niwaambie wenzako. Na saa hizi mwenyekiti wa hiyo organ ni Zimbabwe huyo huyo aliyemaliza ni Zambia. Huko Mkinga tunavuana nguo, lakini tunavuana nguo ndani. Na ndio maana leo hii Waingereza hawamkosoi Trump na Trump hawakosoi Waingereza, ila sisi tunapenda kukosoana hadharani. Yako mambo ukiyafanya ndani ya faragha yanakuwa na tija kubwa ya kubadilika kuliko ukiyasema hadharani. Kwa hiyo sisemi kwamba tunafumbia macho. Ndani ya SADC hakuna kufumbia na macho, lakini tunajua wapi tuambiane na katika muktadha upi ili tupate nini. La sasa tuondoe vikwazo vya Zimbabwe. Uchaguzi umefanyika, yaliyosalia tutayafanyia kazi. Tumeyafanyia kazi Lesotho, labda wengi hamjui. Facilitator wa Lesotho ni South Africa, na sasa hizi Lesotho wameingia katika hatua ya kutunga sheria ya kusimamia mabadiliko ya Lesotho. Lakini ni nani amefanya kazi kubwa Lesotho ukimuondoa Ramaphosa? Ni Tanzania, lakini kimya kimya amefanya kazi kubwa Lesotho. Na ndio maana leo Lesotho na serikali yao wanatuheshimu sana. Lakini Tanzania ingesimama ipige kelele, wangefunga masikio yao. Tumefanya kazi kubwa Lesotho kimya kimya, na hali ya Lesotho inaendelea kutengamaa, na tunamtakia kila lililo jema Rais Ramaphosa kuhakikisha falme ya Lesotho inatengamaa kisiasa na serikali inafanya kazi. Lakini hamsikii Lesotho kwa sababu Lesotho haina ma settlers wazungu wenye ardhi Mkinga. Lesotho haina mashaba na madhahabu kama Kongo. Lakini ingekuwa Lesotho ina dhahabu leo, dunia nzima ingejua Lesotho kuna matatizo.
Lakini tumeyatatua kimya kimya, tumefanikiwa ndani ya SADC. Tanzania imetoa mchango, South Africa imetoa mchango, lakini kwa sababu wazungu mabeberu wachache hawana maslahi, hamsikii. Zimbabwe wana ardhi, wana dhahabu, wana platinum, wana uranium. Haina maana Zimbabwe haina mambo ya kurekebisha, lakini hayo yatafanyika kwa wakati wake.
Mimi naitwa John, ni blogger kutoka Dampya.com. Nina swali la nyongeza kuhusu Zimbabwe na swali langu moja binafsi. Mkononi mwangu hapa nina statement ya European Union kuhusiana na ukandamizwaji wa haki za binadamu, uhuru wa kuassemble na mambo mengine ya demokrasia na unyanyasaji wa viongozi wa upinzani unaofanywa na government ya Zimbabwe iliyoko madarakani sasa hivi.
Asante sana. Wewe Zimbabwe umefika?
Na naomba nimalizie.
Wewe Zimbabwe umefika?
Sijamaliza swali.
Wewe usipoteze muda wangu. Zimbabwe umefika?
Sijafika.
Basi njoo wizarani, tutakupa tiketi uende Zimbabwe. Alafu uje uandike. Swali jingine?
Asante waziri, mimi naitwa Manyerere Jackson, natoka gazeti la Jamhuri. Kimsingi mimi sina swali moja kwa moja, lakini nilikuwa na maoni.
Sawa sawa.
Umeanza kwa kutusifu kwa kazi kubwa iliyofanywa na vyombo vya habari, magazeti, televisheni, redio na vingine vyote vile, na kwa kweli umeonyesha raha yako uliyoipata kwa kazi iliyofanyika. Lakini mimi katika kumbukumbu zangu karibuni kabisa inaonekana kabisa kwamba moja ya mafanikio tuliyoyapata ni mkutano wa SADC, na pia tulikuwa na operation moja kubwa na nzuri sana, na mimi kama mwanamazingira na wewe najua ni mwanamazingira, tuliona namna mfuko wa plastiki ilivyoweza kushughulikiwa. Hii yote na namna vyombo vya habari vinavyoshirikishwa na serikali.
Vyombo vya habari.
Hali kadhalika hata wakati ule wa vurugu za Komoro kule, wengine tulipata fursa tukaenda kule, Watanzania wakajua na wapiganaji na makamanda wakapata nguvu ya kupigana wakijua kwamba wanaungwa mkono. Jambo jema sana. Sasa sijui ni swali au ni maoni, lakini sana ni kuombe waziri, haya mambo tusiishie SADC pamoja na kwenye mfuko wa plastiki.
Ndio. Kabisa.
Mambo ya kitaifa yanapokuwapo tushirikishe.
Ndio.
Mimi najua wewe uko karibu pale na namba moja pale, sio mbali, ni jirani. Kaa naye waziri mkuu, nani, mheshimiwa rais. Kuna mambo mengine siku nyingine mwite wahariri, mkae nao muwasikilize, sio hotuba kama yako leo. Hiyo ni somo la kupeleka darasani, lakini siku nyingine sisi tunaopanda wapiga kura, sisi tunaopanda mwendokasi, sisi tunaopanda daladala, sisi tunaopita kwenye pombe wanaita mataputapu, tukuelezeni wananchi wanasema nini kuhusu nchi yao. Hicho nakuombeni, tusiishie hapo. Tunayo mengi mazuri kwa manufaa ya nchi hii. Mwisho kabisa ni kuombe, nataka niwapigie skupu wenzangu, nitakuomba dakika mbili tu pembeni, ukishamaliza.
Kwanza mimi nilipewa kazi ya kusimamia SADC. Na ndio maana nimekuja kuwashukuru. Haina maana hayo mengine hayakufanyika. Sasa jamani, nikianza kuwashukuru toka nilipozaliwa zaidi ya miaka 60 iliyopita, tamshukuru mama yangu aliyenizaa akanibeba tumboni, tena ni mtoto wake wa kwanza, jinsi nilivyomtesa. Nitoke hapo nimshukuru mwalimu wangu wa darasa la kwanza ambaye nilimshukuru mara tu baada ya kuapishwa bungeni. Nitoke hapo nimshukuru career master wangu wa secondary school mwalimu Fabian Mganwa. Tashukuru wengi sana. Nilijikita kwenye hili kwa sababu ndio tukio ambalo limetoka kunifanyia nini. Na Jumatatu nilikutana na kamati zote, wajumbe wote wa kamati, nimewashukuru. Balozi wangu kule.
Mheshimiwa Waziri, naitwa John Daniel, ni mhariri wa Raia Mwema, na maswali mawili na moja na nyongeza.
Ndio. Sawa sawa.
La kwanza, Burundi umetaja moja, lakini lile uliloliacha inasemekana ni migongano ya wao wa ndani wa vita vya mara kwa mara na kukosekana kwa utulivu.
Hapana.
Katika kipindi chenu cha uwenyekiti mtawasaidia vipi ili hilo la pili nalo
Hapana. Sio kweli kabisa. Sio kweli kabisa. Sio kweli kabisa. Yaani hayo ni speculation. Na katika kazi hizi don't speculate.
La kweli ni lipi, Mheshimiwa Waziri?
Siku nyingine utalijua.
Asante. Swali langu la pili, umeshukuru vyombo vya habari kwa kufanya kazi nzuri, lakini huko nyuma kuna dhana imejengeka kwamba vyombo binafsi ambapo hapa ni 90% huwa havifanyi kazi nzuri sana ya kutangaza mazuri ya serikali, lakini katika hili na lile la pili alilotaja Chifu wangu Nyerere, tuko pamoja kwamba vyombo hivi vimekaa pamoja na kutangaza mazuri.
Ndio.
Ni lini sasa mtaondoa hiyo dhana ili kufanya vyombo hivi vya habari binafsi nao vijisikie kama vyombo vya serikali ambavyo vinaweza vikafanya vizuri na mkayapa kipaumbele hata katika suala la matangazo kama pia na haki na usawa, ili mtalifanya lini? La nyongeza, Mheshimiwa Waziri, umesema na umetoa angalizo kwamba kama hatutatumia nafasi hii ya Kiswahili hatutafaidika vya kutosha, lakini wewe ni shahidi kwamba katika mkutano wa Mheshimiwa Rais na wafanyabiashara suala la urasimu iliongoza pia. Ni lini mtafanya utaratibu kuhakikisha kwamba wataalamu wa Kiswahili wa Tanzania ambao wako wa kutosha wakija wizarani au wakienda wizara nyingine wasikumbane na urasimu ili watumie nafasi hizo vizuri?
Asante sana. Moja ya vitu ambavyo vinatofautisha na nchi nyingi sana na zinazozunguka kuhusu vyombo vya habari, na mimi nimekuwa na bahati, nimefanya kazi ya vyombo vya habari wakati wa kipindi cha chama kimoja, maana watu wanasahau. Na wakati ule magazeti, yuko Mngazija hapa, magazeti ya kila siku yalikuwa ni mawili tu, ile News na Uhuru. Alafu lilikuwepo lile la nchi yetu, lilikuwa la mwezi lile, kila mwezi Kiongozi, na wakati wa Kiongozi ilikuwa inachapiwa Tabora, kwa hiyo mpaka lifike Dar es Salaam limekwisha chuja.
Kila mwezi mzima
Fanya kazi wakati huo kwa umahiri mkubwa sana. Actually Mngazija, ukiangalia investigative journalism wakati ule wa chama kimoja kwenye Daily News, kumbuka ile saga la vile viwanda mambo ya tomato paste, ilikuwa sitaki kusema maana yake tusilinganishe alafu baadaye tukaonekana tunataka kujifanya sisi ndio tulifanya vizuri sana, lakini uzuri yapo. Ndani ya Daily News palikuwa na makala ambayo watu hawakuelewa kabisa. What they say about us.
ya Mkapa.
What they say about us. Mwalimu aliruhusu makala yoyote iliyoandikwa. Tena Tanzania ilikuwa inatukanwa hasa kama tunavyotukanwa sasa. Unajua daima Tanzania imetukanwa pale ilipoanza kuonyesha imeamua kujitegemea. Imetukanwa, imehujumiwa. Hakuna mtu amehujumiwa kama Mwalimu sana, na kupewa majina yote, police state, dikteta. Kwa vitu vingine sisi kwa sisi vinarudia. Vinarudia. Nimepata bahati ya kufanya kazi niliporejea. Nimekuwa nje miaka mingi tu, nimerudi. Kurudi nikaingia kwenye bodi ya